Mke wangu, hivi kesho asubuhi hapa tukija mapema saa 12 tukapaburuza hapa, hatuwezi tukapamaliza kweli?
Abe. Tunapomaliza kabisa.
Tutapamaliza?
Eh.
Yaani inabidi tufanye hivyo mapema kabisa, tunakuja. Kwa sababu gani?
Eh.
Inabidi tupalime afu tupande mihogo mingine. Unajua hii imetusaidia sana.
Eh, kweli.
Yaani inabidi tufanye hivyo kesho asubuhi mapema kabisa.
Mm.
Sasa we tangulia nyumbani. Si uliniambia unataka kutangulia nyumbani?
Eh, ngoja nitangulie dereva kapike.
We tangulia. Sasa itabidi uende na hili jembe langu hili. We tangulia nyumbani afu mimi nakuta na kusanya kusanya haya manani mbegu mbegu haya.
Eh.
Niarundike sehemu afu kesho ili makusudi tutakapokuja kulima pawe pasafi kabisa.
Eh. Aya, sawa, mimi ngoja niende.
Haya poa, wewe tangulia bana.
Aya.
Haya. Hizi mbegu hizi zitanisaidia sana. Yala, mbona mkono hautoki huu? Mkono hautoki huu. Leo nimekamatika mama yangu we. Aya. Leo nimekamatika kwa mkono hautoki. Oh my God, Mungu nisaidie. Oyo. Aya.
Mama watoto wasikia? Uone ili shamba lote lako hili. Ili huku tizama na huku, uone huku. Uone hii zote mapapai hizi nimekuandalia wewe hizi.
Baba, mbona mingine kama midogo?
Hey. Hii yote itakuwa mikubwa kama hii huku. Huku mbona kana sikia kelele? Hebu twendeni. Huyu si atakuwa mwizi huyu. Ha? Twende. Alimpita kwa huku.
Mama yangu we.
Shekhe wangu afaa nini wewe hapa?
Nilikuwa najaribu tu kuligusa kiongozi.
Unaligusa sasa, haya ondoka. Walia nini weye?
Mkono umeng'ang'ania.
Mkongo ona hawa ndio waharibifu hawa.
Nimemuona huyo.
Washaiba sana mapapai yangu.
Amna shehe wangu sijaiba mimi, nilikuwa naligusa tu.
Kalimu wasikia? Kalimu wasikia?
Naam.
Kalete mafuta yale kwenye gari pale, kwenye ile drawer ya chini ile. Haya, kalete mafuta. Fanya upesi nje kumpaka mafuta huyu.
Oje, nisamehe tu, mimi nilikuwa naligusa tu shehe wangu.
Kwa utaratibu, kwa utaratibu shekhe wangu.
Sijaiba mimi, nilikuwa naligusa tu.
Uliko waiba haya shambani kwangu wafata nini weye?
Nisamehe shehe wangu, mimi nilikuwa naligusa tu, sijaiba mie.
Basi sawa, usubiri mafuta nje nikupake mafuta.
Mafuta nini sasa?
Nataka nikupake mafuta.
Mafuta nini shehe?
Utatokaje? Kali mafuta kwa wapi?
Mafuta nini shehe? Wewe unataka kunipaka mafuta nini?
Sasa mwasikia? Kanisubilieni kwenye gari nimshughuli.
Unataka kufanya nini shehe wangu?
Kanisubilieni kwenye gari.
Sikiliza shehe, mimi sijafanya lolote hapa, nilikuwa nagusa tu.
Fanyeni upesi. Nataka nishughulikie huyu.
Nisamehe shehe, nilikuwa nagusa tu, sijataka kuiba mimi.
Wewe nataka nikushughulikie ili ukome kuiba mashamba ya watu.
Shehe, sikiliza.
Ulikuwa hujui ili shamba la nani?
Yaani mimi nilikuwa napita tu afu nikagusa, sijataka kuiba.
Sasa leo
Mafuta nini shehe? Nisamehe bwana, nataka niondoke mie.
haya wanzuia, utaondokaje? Haya ondoka.
Sasa nisaidie mkono wangu.
Ondoka. Basi inama.
Nafanya nini shehe?
Piga magoti, inama, nikupake mafuta utoke.
Mafuta nini shehe wangu? Mimi sijazoea huo mchezo.
Kwa huluma tu mimi nakuhulumia wewe.
Sijazoea huo mchezo shehe.
Inama. Inama nikupake mafuta ili uondoke.
Unataka kunipaka mkono?
Nataka nikupake mafuta. Piga goti inama.
Unataka kunipaka mkono nitoke?
Piga goti inama. Inama nikupake mafuta haraka uondoke bwana.
Mimi nimefanya nini bana?
Aya, inama nikupake.
Unataka unipake mkono?
Nataka nikushughulikie haraka wewe. Nataka nikushughulikie.
Sameje.
Nataka nikushughulikie haraka wewe. Wana mchezo rahisi kuibaiba mali za watu. Hivyo hata Mungu hapendi. Na tena utulie nikupe na masharti ya kutoka hapo. Maana ukitaka ukimbie, shughuli itakayokukuta shekhe wangu, utakuwa mlinzi wa ile shamba wewe. Nitakugeuza nguruwe sasa hivi, ukawa halamu kwa wenzio. Wakimbia enda wapi? Sasa nitakugeuza paka mie wewe. Ndio mkome kuibaga mali za watu, mwadoya doya tu. Hamjui mali hata mtu kaitoa wapi. Hamjui. Mi mali yangu nilimuua baba, ndipo nikaipata hii mali. Mwanileta mchezo na ili shamba nitaonyosha wengine. Wacha endelee kuiba tu. Haibiwi mtu